Nchini humo King Majuto aliyefariki usiku wa Agosti 8 mwaka huu mjini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. King Majuto, mtazamaji, atazikwa leo mjini Tanga, kaskazini mashariki mwa Tanzania. Na hapo jana Rais wa nchi hiyo Daktari Pombe Magufuli rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete waliongoza maelfu ya waombolezaji kutoa.
Hapa jijini Dar es Salaam wana mengi zaidi ya kumkumbuka.
Alikuwa anafurahisha sana hapo akisema bagia, chapati, mandazi alafu anacheka sambusa. Hapo sasa unakuta hata kama ulikuwa kitu ulikuwa unakiwaza kibaya unaacha.
Na ni mchekeshaji mzuri. Sasa nimeguswa sana na kifo chake.
Kweli King Majuto ilikuwa ni mwigizaji mzuri sana, tutamkumbuka.
John Pombe Magufuli katika salamu zake za rambirambi amesema mchekeshaji huyu ameikuza na kuilea sanaa ya uigizaji nchini. Waigizaji wenzake wamekiri kuwa tasnia ya uigizaji imepoteza lulu.
Waigizaji wanaocheza haya maigizo ya vichekesho wengi wamekuwa wakimuita baba, wengi wamekuwa wakimuita mfalme, wengi wamekuwa wakimuita mwalimu. Kwa hiyo watu wote hawa ama tasnia kwa ujumla itamkosa huyu mzee.
Ukimzungumzia huwezi ukammaliza kwa siku moja. Ni mtu ambaye muhimu sana sana sana, na nafasi yake aliyoiacha ni kwamba tutakuwa tunaikumbuka tu, lakini hatuwezi kuiziba.
Na mtazamaji, basi hiyo taarifa yake Rajab Hassan ndiyo inatutamatisha hiki kipindi cha kwanza cha taarifa hizi za leo mashinani siku ya leo. Na ningependa kujuza taarifa ambayo tunakuandalia siku ya leo katika mahojiano yetu, mtazamaji, ni kuhusiana na vita vya kijinsia. Hapa studioni nina wageni wawili ambao muda si mrefu tutakuwa tunaangazia zaidi hivi vita vya kijinsia na labda hafla ambayo